Viongozi mashuhuri wa kisiasa, wanadiplomasia na wataalamu wa usalama wanakutana leo Ijumaa kwenye mkutano wa usalama wa Munich, katikati ya mtikisiko mkubwa uliosababishwa na mabadiliko makubwa sera za Marekani kuhusu mgogoro wa Ukraine na hali ya Mashariki ya Kati. Hawa Bihoga na taarifa kamili.
Mkutano wa siku 3 unaohudhuriwa na viongozi wa ngazi ya juu akiwemo Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, huku hotuba ya makamu wa rais wa Marekani JD Vance ikitarajiwa kuwa miongoni mwa zinazofuatiliwa kwa ukaribu. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ni miongoni mwa viongozi zaidi ya 60 wanaohudhuria mkutano huo. Alionya Alhamisi kwamba mazungumzo yoyote ya amani kati ya Marekani na Urusi hayapaswi kufanyika bila kuwashirikisha wa Ukraine na Ulaya. Kauli yake ameitoa muda mfupi baada ya rais wa Marekani Donald Trump kufanya mazungumzo ya moja kwa moja kwa njia ya simu na rais wa Urusi Vladimir Putin, hatua ambayo imezua wasiwasi mkubwa katika jumuiya ya Ulaya. Katika mahojiano na kituo cha utangazaji cha Fox News, Trump alikwenda mbali kwa kusema kuwa endapo Ukraine haitofanya makubaliano inaweza kujikuta ikichukuliwa yote na Urusi. Zaidi ya mawaziri 100 kutoka kote duniani wanahudhuria mkutano huo unaotajwa kuwa moja ya majukwaa muhimu zaidi ya sera za usalama duniani. Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier atafungua rasmi mkutano huo mchana wa leo, huku rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen naye akitarajiwa kuhutubia. Christopher Heusgen, mwanadiplomasia mkuu wa zamani wa Ujerumani anayeongoza mkutano huo wa usalama, amesema hana taarifa iwapo serikali ya Urusi itashiriki, isipokuwa wanasiasa wa upinzani wa nchi hiyo wapo kwenye mkutano. Mbali na suala la Ukraini, hali ya Israeli na maeneo ya Wapalestina itakuwa mada kuu, hasa baada ya Trump kupendekeza Wapalestina wote wahamishwe kutoka Gaza na Marekani ichukue udhibiti wa ukanda wa Gaza, kauli iliyoibua utata mkubwa kimataifa. Pia hali ya Syria ambako makundi ya waasi wa Kiislamu yamepata nguvu hivi karibuni itajadiliwa kwa kina. Mbali na migogoro ya kisiasa na kiusalama, mijadala kadhaa itazingatia mfumo wa fedha wa kimataifa, uimara wa demokrasia, mabadiliko ya tabia nchi, usalama wa nyuklia na mustakabali wa teknolojia ya akili mnemba. Washiriki wa mkutano huo wanatarajiwa kujadili njia bora za kuimarisha ushirikiano wa kimataifa na kushughulikia changamoto zinazoikumba dunia katika nyanja mbalimbali.
Ni taarifa yake Hawa Bihoga. Jumuiya ya kimataifa imeapa kuwa itaunga mkono Syria katika kipindi hiki cha mabadiliko ya uongozi baada ya kuanguka kwa utawala wa aliyekuwa kiongozi wa muda mrefu nchini humo Bashar al-Assad. Ahadi hiyo imetolewa katika mkutano wa kimataifa kwa ajili ya Syria uliofanyika Alhamisi mjini Paris. Mengi zaidi ni taarifa ya Angela Mdungu.
Mwenyeji wa mkutano huo kwa ajili ya kuiunga mkono Syria, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema madhumuni hasa ya kusanyiko hilo ni kuhakikisha uhuru na usalama wa Syria na kupata serikali inayowakilisha makundi yote. Amesema kuwa uwezo wa kuyaheshimu makundi yote nchini humo utakuwa sharti muhimu la utulivu na usalama kwa Syria. Hata hivyo, amesisitiza umuhimu wa nchi hiyo kuelekeza pia nguvu zake katika kupambana na ugaidi.
Syria inapaswa kuendelea kupambana na makundi yote ya ugaidi yanayoeneza vurugu kwa manufaa yenu na kwa manufaa ya nchi ambazo makundi hayo yanataka kuzishambulia. Hii ndiyo maana tunapambana na ISIS na makundi yenye uhusiano nao, na hiki ndicho hasa kipaumbele.
Macron amesema katika mkutano huo viongozi waliohudhuria wameshinikiza kuondolewa haraka kwa vikwazo vya awali vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Syria ili taifa hilo lianze kujijenga tena. Hata hivyo, ameeleza kwamba kwa sasa misaada ya kiutu na kujenga upya uchumi wa Syria vinasalia kuwa changamoto kubwa. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa kwa upande wake ametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano katika eneo la kaskazini mashariki mwa Syria ambako wanamgambo wa Kikurdi na vikosi vilivyo karibu na Uturuki vinapigania udhibiti wa maeneo ya kimkakati. Naye waziri wa mambo ya nje ya Ujerumani Annalena Baerbock amesema mataifa ya Magharibi yataunga mkono jambo lolote linalolenga kuhakikisha mchakato salama wa kisiasa kwa kila raia wa Syria. Zaidi amesema maendeleo salama yanaweza kufanikiwa ikiwa tu Ulaya itafanya kazi kwa kushirikiana na mataifa ya Kiarabu katika kuhakikisha hilo linafanikiwa. Kando ya mwenyeji Ufaransa, mkutano huo ulihudhuriwa na wawakilishi kutoka Ujerumani, Uturuki, Marekani, nchi za Kiarabu, Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya. Katika tamko la pamoja baada ya mkutano huo, viongozi walioshiriki wamesema kuwa wataiunga mkono serikali ya mpito ya Syria katika dhamira yake ya kuzingatia haki za binadamu na uhuru wa Wasiria wote. Pia mkutano huo umeahidi kuihamasisha jumuiya ya kimataifa iongeze misaada ya kiutu na kwa ajili ya maendeleo ili kusaidia kukidhi mahitaji ya wananchi wa Syria.